Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Huo.
Ya, sio matokeo mabaya sana na sio matokeo mazuri sana ya kujivunia. Ukiangalia aina ya mchezo ambao tumecheza, tulikuwa na nafasi kubwa kupata ushindi. Nadhani tangu tumeanza msimu huu wa mashindano kwa zaidi ya mechi 15 ambazo tumecheza, hii ndio mechi ambayo tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tumecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Tulikuwa na 100% performance. Moja kati ya kiu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwamba timu yetu haichezi vizuri, na ndo hapo kasikia hii sio timu, hii sio Simba yetu. Na ilikuwa ikitokea pengine kipindi cha kwanza tunacheza vizuri, kipindi cha pili tunapoteana, lakini dhidi ya Jwaneng Galaxy tumeshuhudia Simba ikicheza outstanding performance, kiwango cha hali ya juu kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Timu inatia matumaini kuona kwamba kuna improvement kubwa ndani ya timu yetu, hasa baada ya ujio wa mwalimu Benchikha. Kitu pekee ambacho kinatunyima tabasamu hii leo ni kushindwa kupata matokeo mbele ya Jwaneng, lakini kwenye upande wa kiwango, kwenye upande wa ubora na performance tulikuwa bora sana. Makosa madogo madogo hasa kwenye eneo la ushambuliaji ndilo ambalo limetuathiri kushindwa kupata matokeo. Yote kwa yote, hili limemalizika. Sasa akili yetu inaelekea katika mechi zinazokuja. Huu ni mchezo wa pili wa Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya makundi. Mechi ya kwanza tumepata sare, mechi ya pili tumepata sare. Mpaka sasa tuna alama 4, bado tuna mechi 4 mkononi ambazo tukifanya vizuri Simba inakwenda robo finali, kwa sababu kitu muhimu katika maisha ni kutobaki pale pale, ni kupiga hatua kwenda mbele. Timu yetu imepiga hatua kwenda mbele kwa maana ya kiwango kimeongezeka. Fitness ya wachezaji ilikuwa super sana. Wachezaji walikuwa na uwezo wa kukaba, walikuwa na uwezo wa kushambulia, walikuwa na uwezo wa kumiliki mpira, vitu ambavyo nyuma huko ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Tumeviona vyote vikifanyika kwa 100%. Ni makosa katika eneo la umaliziaji limetunyima wanasimba furaha ya moja kwa moja, lakini timu yetu inatia matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Tumebakiwa na michezo minne mbele yetu. Mchezo unaokuja ni dhidi ya Wydad Casablanca tarehe 9 ya mwezi huu wa 12 kuelekea mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca. Mechi yetu dhidi ya Wydad Casablanca tunahitaji mambo mawili tu. Nahitaji ushindi katika mchezo huo, mambo yakiwa magumu sana kutokana na ubora wa mpinzani wetu, basi tupate sare. Hapo tutakuwa tumefikisha alama 3 katika msimamo wa kundi. Mtaji wetu wana Simba ni mechi mbili za nyumbani, dhidi ya Wydad nyumbani, dhidi ya Jwaneng nyumbani, ambazo hizi ni alama 6. Na uzuri ni kwamba alama 6 hizi tukizipata kama zilivyo zinatupeleka robo finali. Kwa hiyo niwaombe wana Simba sasa tuanze kujiandaa. Hii mechi ya Wydad nyumbani kwao Marrakech Morocco ni dua zaidi, lakini mechi ya Wydad nyumbani, wana Simba kwa nguvu yetu ile ile, twende uwanjani tukaipiganie Simba yetu. Ni mechi ambayo itakwenda kufungua mianya ya mnyama kwenda robo finali. Mwalimu ameanza vizuri ndani ya siku mbili pekee ambazo amekaa na timu. Wachezaji kwa kiwango kikubwa sana wameonekana kumelewa. Akizidi kupata nafasi na muda, mwalimu huyu ataifanya Simba kuwa tishio kubwa hapa barani Afrika. Tumuunge mkono mwalimu, tuwaunge mkono wachezaji wetu. Huu ndio wakati sahihi wa mnyama Simba kushikamana, kuungana. Robo finali, safari ni nyeupe kwa upande wetu.
Haya, Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba akizungumza bwana, hii mechi ambayo ya tarehe 9 dua, lakini mechi ambayo Wydad watatua kwenye ardhi ya Tanzania hapa, hiyo sasa ndio itakuwa kiama chenyewe. Lakini pamoja na yote ambayo ameyazungumza Ahmed Ally kuhusiana kwamba moja kati ya neno lake ambayo nimemsikia akizungumza kwamba anasema ameona mabadiliko ndani ya kikosi cha Simba tofauti na michezo iliyopita, kwamba wamempiga mpira wa kutosha. Kwako wewe Simba Uranga, unaona hicho kitu kimeongezeka, lakini vile vile nataka uniongezee hapo hapo, kwa nini watu wengi wanamuoneshea kidole Onana?
Tuanze na la kwanza.
Chagua wewe.
Basi nitaanza afu nitapanda hiyo. Afu nakuja kwa nini Onana.
Lipi limekuvutia?
Yote
Matokeo yaliyostahili.
For the what was supposed to be added for the Simba Sports Club for the next game against Wydad?
Sijajua kwa sababu mna mwalimu mwingine mpya na mzuri sana na mwenye uzoefu, naamini kuna kitu atakuwa akakiona, ila nimefurahi kuona Kibu Dennis alikuwa na kiwango bora kipindi cha kwanza na alikuwa ndiyo mwenye hatari zaidi.
Well, I don't know. You have a new coach, a very good coach, and with experience. For sure, he will correct a lot of things.
Pia Saido Kanouté ameimarika mno na Kapombe kwenye kiwango chake bora siku zote.
I'm completely confident. Today, I was very happy to see Denis Kibu, very, very good.
Sina wasiwasi na Simba ya kesho, maana wana mwalimu mzuri sana, lakini kwa hali ya leo Galaxy wanakuwa na alama 4, kwa hiyo bado kuna ugumu kwa mechi zijazo.
Very good coach is very experiment. The player are very good. But for sure today, tonight, Jwaneng has four points.
Na nataka niwashukuru mashabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla.
First team in this group stage.
Nimekuwa na wakati bora sana nilipokuwa hapa, na nawaambia, naamini muda si mrefu tutaonana.
So the future will be not easy, for sure.
Thank you so much.
Thank you, thank you. And let me say to big thanks to the fan of Simba, also the people in Tanzania. I spent a very, very good time. I'm very moving when I talk about them. So I hope that I can meet them soon.
Ni kocha wa zamani wa kikosi cha Simba Didi Gomes da Rosa, na pia tukombe radhi, sauti bila shaka usikia, lakini ile lugha ya Kiswahili ilikuwa kwa mbali kidogo, ila bila shaka yoyote umesikia kile ambacho amekieleza kocha huyo Gomes da Rosa akielezea namna gani hasa ambavyo amependa Simba, na alifurahi sana kuwaona. Unajua, kabla alikutana na Kibu Dennis, alikutana na Shomari Kapombe, kazungumza nao na ameweka wazi hapo kwamba alifurahia sana kwa kile ambacho amekiona mabadiliko ya wachezaji akiwemo Kanouté, Sadio Kanouté, kwamba ameona kile ambacho anakionyesha na anafurahia kocha huyo wa Botswana, na amesema kwamba bwana, mnaweza tutaonana hapo Tanzania, au kuna watu washapeleka ofa. Marcus sentence yake
Inawezekana. Gomes ni miongoni mwa walimu ambao walikuwa na nyakati nzuri Simba. Alijiwekea CV yake vizuri kufundisha miongoni mwa timu kubwa barani Afrika na aliondoka akiwa na mafanikio. Naweza kuthubutu kusema hivyo kwa sababu mafanikio ya mwalimu unapima kwenye idadi ya vikombe ambavyo utakuwa unachukua katika msimu husika au katika timu husika ambayo utakuwa umebeba ukilinganisha na muda ambao umekaa kwenye hiyo timu. Kwa hiyo Gomes ameingia kwenye hizo kumbukumbu za Simba na alikuwa na nyakati nzuri. Ila tukirudi kwenye mchezo wenyewe na hizo hali za wasiwasi ambayo ipo kama ambavyo imekuwa kwa Yanga, unapata majibu ya moja kwa moja kwamba bado nafasi ipo kwa Simba. Kwa nini nafasi ipo? Kwa sababu
ushaanza kuchambua salamu eh? Kwa swali lipi?
si kwa Gomes
Alichokiongea Gomes.
na nimeunga hapo hapo au?
Sijakuuliza swali lakini.
Basi sawa, mwalimu Gomes ni mwalimu mzuri.
Labda mimi nigusie kwa Gomes hapo kabla hujauliza swali.
Nitakuuliza swali lako la kuchambua. Ninalo maalum, mahusus.
Nigusie kwa Gomes kabla hujauliza swali.
Naam.
Gomes ni kocha ambaye ana kumbukumbu nzuri na Jwaneng Galaxy. Nzuri na mbaya vile vile. Kwa sababu ni nzuri kwamba mechi ya kwanza na ya pili aliongoza Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Maana alipata ushindi ugenini Botswana. Magoli aliyotaja Salama Tadeo Lwanga na John Bocco ugenini, lakini mechi ya pili ndo akapoteza magoli hayo 3-1. Na ndio mechi ambayo imechangia kwa asilimia 100 tuseme au 90 kumfukuzisha kazi ndani ya Simba, manake alishindwa kufikia yale malengo ya Simba ambayo wameweka. Manake ndio mechi ambayo ilimfukuzisha mara baada ya kuondolewa pale akudumu ndani ya Simba. Lakini Gomes atabaki kuwa na historia kubwa ndani ya Simba kutokana kwamba ni mtu ambaye kwa miaka hivi karibuni hakuna kocha ambaye aliongoza kundi mbele ya mabingwa Afrika Ahly ule msimu alikuwa na Simba katika hatua ya group stage. Alama 13, Ahly akawa wa pili na alikuwa na kiwango bora. Alifungwa goli 1-0 alivyoenda kuwafuata Ahly. Manake
Na alishinda goli 1-0 kwa Vita Club.
hapo unarejea kumbukumbu mwaka mmoja nyuma yake alikuwa amepoteza magoli 5-0 kocha akiwa Patrick Aussems. Pigwa tano, akapigwa tano na Vita kule. Baadaye kocha Aussems huyo akaja akachukua Gomes akaenda kufanya hayo maajabu ambayo kwa miaka hivi karibuni Simba katika misimu mitatu minne anafuzu ndio katika hatua robo finali, lakini anaingia kama mtu wa pili. Ataingia yeye na wajuu yake, labda ataingia na RS Berkane ameenda shirikisho, ataingia. Lakini safari ya Gomes ile alivyokuwa na timu aliingia kama kinara wa kundi mbele ya Ahly. Kwa hiyo ni mtu ambaye Jana wakati anaangalia mechi alikuwa na kumbukumbu hiyo ambayo inamjia kwamba hii timu hii Jwaneng Galaxy tu ambayo mimi ilikatisha maisha yangu dhidi ya Simba hii.
Haya, sawa. Ni kukumbushe tu kwamba unasikiliza U Live na mimi ni Gilbert Johannes nikiwa hapa na Mohamed Simboranga pamoja naye Salama Ngale, na nikumbushe msimamo wa kundi la Simba namna jinsi ulivyo. Wydad Casablanca wakiwa katika nafasi ya nne wakiwa hawana alama yoyote katika michezo miwili, yote wamepoteza, wamefungwa. Simba wakiwa katika nafasi ya tatu wakiwa na alama 2 wakicheza michezo miwili kutoka sare michezo yote hiyo. Jwaneng Galaxy yeye akishinda mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja katika nafasi ya pili, sawa sawa na ASEC Mimosas ambaye mchezo mmoja akitoa sare na kushinda mchezo mmoja. Baada ya mchezo huo kukamilika dhidi ya Jwaneng Galaxy, Simba wakiwa ugenini, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally yeye alielezea kile ambacho kimeonekana kwenye mchezo huo.
Ya, sio matokeo mabaya sana na sio matokeo mazuri sana ya kujivunia. Ukiangalia aina ya mchezo ambao tumecheza, tulikuwa na nafasi kubwa kupata ushindi. Nadhani tangu tumeanza msimu huu wa mashindano kwa zaidi ya mechi 15 ambazo tumecheza, hii ndio mechi ambayo tumecheza kwa kiwango cha hali ya juu sana. Tumecheza kwa ubora wa hali ya juu sana. Tulikuwa na 100% performance. Moja kati ya kiu kubwa ya mashabiki wa Simba ni kwamba timu yetu haichezi vizuri, na ndo hapo ukasikia hii sio timu, hii sio Simba yetu. Na ilikuwa ikitokea pengine kipindi cha kwanza tunacheza vizuri, kipindi cha pili tunapoteana, lakini